Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mtazamaji wa Moz Public TV, hali gani hapo ulipo? Mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu, naendelea bomba kabisa. Mbele yetu au mbele yako nadhani unamuona dada yetu ambaye kila nadhani utakuwa umemuona na umesikia kile kitu ambacho kinamsumbua na kila kitu ambacho kinamhusu tayari unakijua. Sasa mimi nimekuja hapa na ndugu yangu ambaye ni Elsos kwa sababu ya kuna jambo ambalo yeye atakuja anataka kuliongea kwa dada yetu hapa.
Ya jamani, habari zenu, sijui mnaendeleaje. Naitwa Sozi, mimi ni mkaji wa Ndio, tuko na dada yetu hapa Daline. Nafikiri kuna baadhi ya interview ambazo zilipita huko nyuma akiomba msaada kwa shida ambayo imenitokea, shida ya kidonda ambacho hakieleweki. So nilijaribu kuongea na management wangu ambayo yuko huko mbele na akaguswa na hili tukio, kwa sababu wengi waliona video ilisambaa kwenye YouTube wapi. So akajisikia kwamba amsaidie, maana dada yupo kwenye shida, anahitaji kupona. Kwa hivyo yeye kama yeye, meneja wangu anaitwa Rashidi Bulele, Rashidi Arabi, kwa ameguswa na akatoa mchango wake wa 100,000 kwa ajili ya dada yetu, na aliomba sana kwa wengine ambao huko mbele waguswe na waweze kujitokeza ili kumsupport dada yetu aweze kuwa kwenye hali nzuri kama alivyokuwa hapo awali. Asante sana.
Okay, sawa. Pole sana dada.
Asante.
Labda kuna mtu ambaye labda hajasikia jina lako, angetaka kusikia jina lako, unaitwa nani kwa mara nyingine tena, ijapokuwa watu washakusikia sikia sana.
Kwa jina naitwa Aline Bora, mkazi wa kijiji cha zoni ya kwanza.
Okay. Okay. Sawa. Nadhani ndo Aline mwenyewe huyu. Kama kuna kitu ambacho tunaweza kufanya ndo tufanye sasa hivi ili tuharakishe tumalize. Umesikia Elsos?
Ndiyo, kama nilivyoacha njia panda, nisema kwamba management yangu imenituma niweze kutoa kamchango kidogo ambako amejisikia kutoa kwa ajili ya dada yetu, na bila kupepesa macho wala kwenda mbali, mchango wenyewe ambao ameutoa hapa Bwana Rashid Bulele akiwa USA ni hapa, mimi nafikiri ni kilo 1 hiyo hapo, ili iweze kumsaidia dada yetu Aline.
Sawa, na unaweza ukamwambia neno lolote tu ndugu yetu ambaye amekuchangia hicho kitu.
Nasema kaka Rashidi, Mungu akubariki na uzidi kuwa na moyo kama huo. Asante sana na uendelee kunisaidia usinichoke.
Sawa, kwa watu ambao wanatutazama kuna kitu ambacho bado wanajiuliza. Shida, tatizo lako lilianza lini na ulikuwa wapi?
Tatizo langu lilianza mwezi wa 4 mwaka jana na nilikuwa sehemu ambao wanaitwa Bwanga.
Bwanga huko Geita?
Ndio.
Okay. Kwa huko ndo lilianza. Tatizo lilikuja ghafla au kuna ulijikwaa au ilikuwa vipi?
Sikujikwaa, lilianza kama jibu tu la kawaida.
Hujachokoza mtu, hujafanya chochote?
Sijawahi kuchokoza mtu wala kupiga mtu wala kuiba mtu kwenye maisha yangu.
Kuna watu ambao unajua sisi tunakaa na watu mbalimbali, kuna vitu ambavyo wanakuwa wanaongea. Wengine wanasema sijui kuna wengine wanajaribu kutathmini labda aliwahi kuwa na mme wa mtu ndo ikamtokea kitu kama kile. Wewe katika maisha yako ishawahi kutokea ukapendana na mme wa mtu?
Kwenye maisha yangu hiyo bahati sijakuwa nayo kutombea na mtu, yani kutongozwa kiufupi na mume wa mtu na tukasema nimeidadi na mume wa mtu ndakaa naye. Labda yawezekana aliwahi kunitokea kanipenda, lakini sijawahi kuishi na mume wa mtu.
Sawa, maisha yenu kwa ujumla ni maisha yenu, yani lifestyle ya maisha yenu ilikuwa vipi kabla hujapatwa na tatizo hili ambalo limekukuta?
Maisha yangu ilikuwa kawaida tu.
Okay.
Na ilikuwa kawaida, nibahatika kuolewa na nikazaa watoto watatu. Kwa sasa hivi niliachika kwenye nilikuwa, ila nilibahatika tena kukamatwa na kijana ambao ndio msaada wangu muhimu kwa sasa.
Sasa uliachika vipi? Yani uliachika baada ya kupatwa na shida hii au ni kabla ya kuwa na tatizo hili hapo?
Kwa kabla.
Ilikuwa kabla sijaona hili tatizo.
Kwa kabla.
Ndio.
Kwa baadaye ndo ukaenda Geita, ndo hiyo shida ikatokea.
Hapo nilikuwa nishapata huyo kijana ambao anamuita Wilo na nilikuwa nishazaa naye mtoto. Ndio nikasema maisha yanakuwa magumu, ngoja nikimbilie kwa sister nione nitakavyonisaidia na watoto, maana alikuwa ngumu kwa upande wangu, changamoto zilizidi.
Okay. Dada yako anaishi Geita, si ndio?
Ndio.
Sawa, kwa upande wa familia, ili tatizo ambalo limekupata, kuna namna yoyote ambayo wameshafanya save, I mean wamesha kusaidia katika hali yoyote ile?
Kiukweli nina kaka zangu wawili, ila kwa huyu mdogo nishukuru kwa upendo wake.
Ndio.
Ijapokuwa hana kitu na haniletagi kitu, ila kwa ule upendo wake niseme asante sana. Haipotei wiki wala siku mbili hajanifikia nyumbani. Niseme asante sana.
Anakuja kukutazama kila siku.
Ndio.
Sasa hivi nasikia kuna watu wanakuchangishia michango mingi sana huko. Na mimi siwezi nikasema kwamba uanze kuongea wakati hujaona kile ambacho wamekuchangishia. Labda unawaambia nini watu ambao wanakutazama, lakini pia mtu yoyote ambaye labda amekutazama na akawa anatamani kukuchangia?
Nishukuru Mungu kusema najua sasa hivi natazamwa na kila mtu ambayo ana fursa kutazama video zenu. Na niseme asante sana, na baadhi wazidi kunisaidia maana ni watu mbalimbali na kila mtu anayeguswa.
Okay.
Siwezi sema ni fulani fulani maana siwezi kuwataja majina yote, ila nasema Mungu awabariki na wazidi kunisaidia.
Sawa, hali sasa hivi iko vipi? Unavyoona maendeleo ya mguu ni kwamba unaweza ukarecover ukarudi katika hali yako ile ya kawaida, au unaona kabisa hali bado inaendelea kuwa mbaya?
Kwa sasa na nilivyokuwa hapa nyuma niliposaidiwa na kijiji kwenda kunitoa nje ya kambi Kongo, nilisaidika ya kutosha. Lakini hivyo rudi bila matibabu kamilika, tena donda limeanza Kwa hiyo mimi kiufupi ningehitaji msaada zaidi kwa kuwa anaweza guswa yote aliyonisaidia tena kaguswa tena.
Okay.
Kiufupi nawashukuru sana wasinichoke.
Okay, sawa mtazamaji wa Moz Public TV, huyu ni dada yetu Aline ambaye yeye ana shida, ana tatizo la mguu, na bila shaka kuna baadhi ya picha ambazo zimesha sambaa sambaa, tumeziona wote kwenye mtandao, na anahitaji kurecover, kurudi katika hali yake ya kawaida. Ngoja nataka nijue kitu katika haya maisha ya kawaida, ukiwa ni mzima unapendeleaga kufanya nini hasa?
Mimi sijawahi kufanya biashara aina yoyote ile. Yaani kiufupi napendaga niwe na furaha kwanza katika maisha yangu.
Okay.
Na watoto wangu au familia yangu iwe nzima. Na lingine nitakalotokea siwezi kusema, maana kuna kuja kitu ghafla hiki hapa hawezi kukataa. Kwa kila kitakachokuwa kinatokea, labda nikawa mzima au ningekuwa mzima, ningepokea hivyo hivyo.
Sawa, kwa kwako na donda hili kwenye mguu limekuzuilia vipi mambo yako ambayo wewe ulikuwa unapenda kufanya?
Mengi sana zaidi.
Mengi sana.
Baridi inanisumbua.
Okay, pole sana. Sawa mtazamaji wa Moz Public TV, subscribe mara nyingi ili usipate taarifa zetu pindi tunapoziweka hewani. Mimi naitwa Mtu na Nusu, nyuma kamera ni director Boaz. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.